Tunaanzia jijini Arusha. Hatimaye mahakama ya hakimu mkazi jijini Arusha inayosikiliza kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Lengai Ole Sabaya na wenzake sita imepokea gari aina ya Land Cruiser alilouziwa Sabaya na shahidi wa 12. Ni katika mwendelezo wa kesi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai. Mahakama ya hakimu mkazi jijini Arusha inayosikiliza kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Lengai Ole Sabaya na wenzake sita imepokea gari aina Land Cruiser alilouziwa Sabaya na shahidi wa 12. Na kauli ya Zitto Kabwe, sisi viongozi wa vyama tuko hapa, of course wengine hawapo kwa sababu zao wenyewe, lakini kuna wenzetu hayupo hapa kwa sababu ya changamoto za kisheria, na tuna utamaduni sisi wa kusikiliza haya mambo. Haitakiwa mara ya kwanza tunao akina Ahmad Rashid hapa wakiwa waziri wa mara ya kwanza kule Zanzibar, ulikutana na mgogoro mkubwa, akazungumza na Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete sehemu mbalimbali za dunia kwa ajili ya kutatua lile tatizo la mwaka 2001, na watu wote walikuwa na kesi za jinai waliachiwa kwa lengo la kujenga muafaka kule Zanzibar. Ni maneno ya Zitto Zuberi Kabwe katika mkutano na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiongea kwamba sisi viongozi wa vyama tuko hapa, of course wengine hawapo kwa sababu zao wenyewe, lakini kuna mwenzetu hayupo hapo kwa sababu za changamoto za kisheria, na tuna utamaduni sisi wa kumaliza haya mambo. Itakuwa mara ya kwanza tunao akina Ahmad Rashid hapa wakati umekuwa waziri kwa mara ya kwanza kule Zanzibar, ulikutana na mgogoro mkubwa, ukazungumza na kuzunguka na Rais Jakaya Mrisho Kikwete sehemu mbalimbali za dunia kwa ajili ya kutatua lile tatizo la mwaka 2001, na watu wote walikuwa na kesi za jinai waliachiwa kwa lengo la kujenga muafaka kule Zanzibar. Naye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akijibu katika kongamano hilo la kisiasa, siasa si kulumbana, siasa si matusi, siasa si kusema uongo, siasa si lugha za dhiaka, maneno ya kashfa au kuchochea watu wasishiriki shughuli za maendeleo na kutotii sheria. Siasa ni uchonganishi baina ya wananchi na serikali yao. Siasa za aina hii hazina tija yoyote, bali ni ukiukwaji wa kanuni za demokrasia ya ushindani. Ni maneno ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa kwenye kongamano la siasa. Akawaambia siasa si kulumbana, siasa si matusi, siasa si kusema uongo, siasa si lugha za dhiaka, maneno ya kashfa au kuchochea watu wasishiriki shughuli za maendeleo na kutotii sheria. Siasa ni uchonganishi baina ya wananchi na serikali yao. Siasa za aina hii hazina tija yoyote, bali ni ukiukwaji wa kanuni za demokrasia ya ushindani. Ni maneno ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Na mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani WHO Dr. Tedros amesema kirusi cha Omicron kinasambaa kwa kasi kuliko kirusi kingine chochote cha corona, na kusema hadi sasa kimefikia kwenye nchi 77 na kwamba huenda sio nchi hizo tu, kuwa una uwezekano kuwa kimefika mataifa mengi zaidi, ingawa bado haijabainika kuwa yamekwisha ingiliwa na kirusi hicho. Mkurugenzi Tedros amesema chanzo pekee hakitoweza kuisaidia nchi yoyote kukwepa majanga ya kirusi cha Omicron isipokuwa watu wanapaswa kuvaa barakoa, kuepuka msongamano, kunawa mikono na kuchukua tahadhari nyingine za kujikinga dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Ni taarifa kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani Daktari Tedros amesema kirusi cha Omicron kinasambaa kwa kasi kuliko kirusi kingine chochote cha corona, na kusema hadi sasa kimefikia kwenye nchi 77 duniani na kwamba huenda sio nchi hizo tu, kuna uwezekano kuwa kimefikia mataifa mengi zaidi, ingawa bado haijabainika. Na taarifa kutoka nchini Rwanda, wagonjwa 6 wa aina mpya ya virusi vya corona ijulikanayo kwa jina la Omicron wamethibitishwa kuwepo nchini Rwanda, na ambapo Wizara ya Afya ya nchi hiyo imesema wagonjwa waliogundulika katika sampuli zilizokusanywa kutoka kwa wasafiri pamoja na watu wengine waliokutana na wasafiri hao. Ni taarifa kutoka nchini Rwanda, wagonjwa 6 wa aina mpya ya virusi vya corona ijulikanayo kwa jina la Omicron wamethibitishwa kuwepo nchini Rwanda, ambapo Wizara ya Afya ya nchi hiyo imesema wagonjwa wamegundulika katika sampuli zilizokusanywa kutoka kwa wasafiri pamoja na watu wengine waliokutana na wasafiri hao.
Na katika michezo na burudani, mshambuliaji wa klabu ya FC Barcelona Sergio Aguero ametangaza kustaafu soka. Afya yangu ni kitu muhimu, wanahudumu wa afya wameniambia ni bora kuacha kucheza na hivyo sasa ninaondoka FC Barcelona na kustaafu soka ila kulipwa. Ni taarifa kutoka FC Barcelona. Alikuwa striker Kun Aguero, mchezaji aliyewahi kuichezea klabu ya Atletico de Madrid. Baada ya hapo alisajiliwa na mabingwa kule nchini Uingereza Manchester City. Kun Aguero akitokea katika taifa la Argentina baada ya kuambatiwa na matatizo na malazi kadhaa msimu wa mwaka 2020 2021, Kun Aguero ameamua kutundika soka la kimataifa. Kun Aguero anatokea katika taifa la Argentina na amedumu katika klabu ya Manchester City na kuweza kuchukua vikombe kadhaa ikiwemo ligi ya mabingwa nchini Uingereza akiwa amechukua zaidi ya mara tatu katika misimu yote aliyokwisha ichezea klabu yake ya Manchester City. Kun Aguero anaondoka kwa historia kubwa katika klabu ya Manchester City akiwa akivaa namba 10 mgongoni, jezi aliyodumu nayo kwa muda wote katika klabu hiyo ya Manchester City iliyo na makazi yake nchini Uingereza. Kun Aguero alisajiliwa msimu wa mwaka 2021 2022 akihama kutoka klabu yake ya Manchester City na kuhamia katika mabingwa wa Hispania wa kihistoria FC Barcelona. Baada ya kwenda hapo na amecheza game kadhaa tu na kupatwa na malazi na ameshindwa kuendelea na soka la kimataifa na kusema kuwa kwa sasa anatundika daruga. Na katika kombe la Azam Federation, baada ya timu ya Simba Sports Club kuweza kupata ushindi mwembamba wa goli 1-0 dhidi ya JKT Tanzania katika mchezo uliochezwa katika dimba la Benjamin William Mkapa pale jijini Dar es Salaam, Simba aliweza kupata goli 1-0, goli lililowekwa kimiani na mchezaji Kibu Denis. Nayo Dar es Salaam Young Africa yenyewe imefanikiwa kuweza kushinda goli 4 baada ya kuwachapa vijana kutoka kule jijini Mbeya, EF akipigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. EF kaweza kupigwa na Dar es Salaam Young Africa, huku striker wa Dar es Salaam Young Africa akitokea katika nchi ya Kongo, huyo ni Elitre Makambo akiondoka na hatriki na kuweza kukabidhiwa mpira baada ya kufunga goli 3, huku goli lingine la Dar es Salaam Young Africa liliweza kuwekwa na Saido Ntibazonkiza. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku.